Leo tunapokea ripoti ambayo kwa kiwango kikubwa wengi wetu tumeyakuta, lakini nasema kwa siku za usoni tutawajibika moja kwa moja na kitakachosemwa hapa. Lakini moja kubwa ambalo limenipa sonono ni pale ambapo wafanyakazi wa serikali wanafikia kiwango cha kumzuia mkaguzi mkuu kutekeleza wajibu wake. Hili hatuwezi kuruhusu liendelee. Huku ni kuvunja katiba, huku ni kuvunja sheria, huku ni kutowajibika. Na sisi ambao tunasimamia hizo wizara hatuchukui hatua. Sasa kwenye hili nataka niseme mkaguzi mkuu akaendelee pale aliposimamishwa kuanzia kesho. Wahusika wote watoe ushirikiano wa 100 kwa 100. Nisisikie tena kwamba fulani kazuia ukaguzi. Walokuwa hawapo, mtu yuko likizo au mtu yuko ameshastaafu, kwenye hili arudi atoe maelezo kwa mkaguzi mkuu. Lakini lazima tufike chini kujua ni mkaguzi ametueleza kwamba pale aliposimamishwa asiendelee, tayari alishabaini bilioni 5 hazina maelezo. Akimaliza hatujui ni bilioni ngapi. Kwa hiyo narudia kusema zoezi lazima likamilike. Sasa kama nilivyosema kwamba leo tumepokea, na mimi nina wajibu kisheria na kikatiba kwamba baada ya kuipokea ripoti hii niikabidhi rasmi kwenye muhimili wa Baraza la Wawakilishi kwa ajili ya kuchangiwa, ili kwa sababu serikali inasimamiwa na Baraza la Wawakilishi, wataichangia na watatoa maoni yao, lakini sisi kama serikali tuna wajibu wa kufanyia kazi kasoro zote ambazo zimebainishwa. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii sasa ni wakabidhi watu wachache kwa niaba. Nitamkabidhi makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais, waziri mwenye mamlaka ya swala hili, katibu mkuu kiongozi kwa niaba ya watendaji wote wa serikali, na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili anayesimamia masuala ya Baraza la Wawakilishi ili aweze kuifikisha kunakotakiwa. Kwa hivyo nimalizie hapa kwa leo, lakini niseme wazi kabisa kwamba sura tunayoipata hapa ni kwamba fedha nyingi za serikali zinapotea, na kwa maana hiyo tukiendelea na utaratibu huu hatuwezi kuijenga nchi. Tuna miradi mingi ya maendeleo, tuna huduma za jamii nyingi, maji, elimu, afya. Tukiruhusu fedha hizi zote zipotee, hatutofika. Kwa hivyo tutachukua hatua. Kwa ufupi niseme hivyo, tutachukua hatua kali dhidi ya wote waliohusika na mambo haya ili swala hili lisijirudie tena. Nakushukuruni kwa kunisikiliza. Asanteni sana.